Nyingine ambayo ninaisisitiza ni kwamba tumezungumzia juu ya hizi ikhtilafu ambazo tunasema zinazingatiwa ni ikhtilafu za ulama, lakini tulisema ni ulama wa daraja gani jamani? Sio kama mimi siruhusiwi zaidi ya kunukuu tu, siruhusiwi zaidi ya kunukuu tu. Hata walimu waliotusomesha pia wanasema hivyo hivyo, wao pia sio ulama wa kuzalisha uelewa mpya katika dini, bali wao wanukuu uelewa kutoka kwa watu wakubwa kama maimamu. Umeelewa? Nataka nikupeni homework. Homework ambayo nakupeni, kila mmoja akiondoka hapa ajiulize katika yale masala ambayo ninyi wa Mansari na BAKWATA mnakhtilafiana. Maanake mimi sijiiti Ansari wala sijiiti BAKWATA, ila najua ndugu zangu ni Ansari na wanajiita Ansari na wengine wanajiita BAKWATA, na mimi ninawachukulia wote ni Ahlus Sunna wal Jamaa, sina mushkili nao. Muende kuhakiki, yani hii homework, kila mmoja aanze kuhakiki moja moja katika yale ambayo mnakhtilafiana, ni ikhtilafu gani hasa inaonekana inatokana na maimamu wanne, nyingine hata hawa majamaa hawajui kabisa. Umenielewa? Sheikh Salim, nimesemaje? Homework gani? Ninakusudia kwamba kuna baadhi ya mambo sisi tunakhtilafiana, kumbe ukirejea katika vyanzo vya ikhtilafu ambavyo tumevisema hawajui kabisa habari hiyo, hawaijui. Sawa sawa. Na mimi sitaki kusema kwa sababu nafanya diplomasia ya kidawa, ila nakupeni homework nyinyi mkaangalie kwenye baadhi ya tena yanahesabika, unajua hata sio mengi, mkaangalie katika masala ambayo yanakhtilafiana. Je, kuna mengine yanatoka tu kwenye kwa Ali Jumanne, hata kule jua hayapo. Ushike yale ambayo ruksa kabisa, shika kauli yoyote ambayo inatokana na ulama. Ukikuta wale maimamu wanne hawajui jambo hilo, achana nalo, jua hilo jambo limeingiliwa na ushabiki tu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie kusikiliza.